Wafuasi ndo soko lako la kwanza. Mara tu unapokuwa na watu 10,000, 20,000 au hata 500 tu bulo, hilo tayari ni soko.
Hawakufuati bure, wanafuata kwa sababu wanasikiliza unachosema. Kwa hivyo badala ya kuwaacha wacheke tu, anza kuwaonyesha bidhaa au huduma unazouza. Unaweza kuanzisha biashara bila mtaji. Piga picha za bidhaa Kariakoo au duka lolote, zijipost TikTok na Instagram. Waambie wafuasi wako, ukiwa unahitaji hii, nitumie DM. Unapopata mteja, unamuunganisha na msambazaji na faida inabaki na wewe. Kila video unayotengeneza iwe kama tangazo dogo. Usiseme tu ni follow, pia sema hii ni njia ya kutengeneza pesa, linki iko kwa bio yangu. Unapojenga uaminifu, wafuasi wako watanunua kutoka kwako kabla ya kununua popote pengine. Unapokuwa na wafuasi wengi na ushiriki mzuri, makampuni huanza kukutafuta. Unaweza kulipwa kutangaza bidhaa zao, kutoka saluni, nguo, hadi programu za kifedha. Hiyo tayari ni pesa kutokana na kutumia jina lako.
Kwa hivyo rafiki yangu, usiishie tu kupata wafuasi. Wafuasi ni mtaji. Wape thamani, waonyeshe kitu cha kununua na polepole
TikTok itageuka kuwa biashara yako mtandaoni. Kumbuka, kila mfuasi ni mteja anayeweza.